IkoNini. Na hii ni a special report jo, ni literally a special report. Vile unacheki jo, leo tuko na wase wako kwa the news industry. Ama wacha tuanze hivyo jo, inakuwaga news industry ama zijo. Na kawa jui tuko na Letoo na pia tuko na Murithi. Kwa nini jina yako inaga an extra I hata kabla tuanze?
Unajua ile Muriithi ingine ni ya Wasapere. Yangu ni ya Kimeru.
Yeah. Oh.
Wasapere unawaita Mureithi.
Yeah.
Yangu ni Murethi.
Murithi.
Eh.
Oh, cause mimi nashindwa jo. Hii ni ka msali sahau. Sijui vile kwa birth certificate yako mtu akisahau kitu, hiyo endaga hivyo.
Hiyo endaga hivyo utaitwa hivyo.
Yeah.
Lakini yangu ni Murethi.
Yeah.
Wameru na unajua kuna zile jina zenye ziko kwa kila kabila.
Yeah.
Lakini sasa hii yangu Wasapere wako na mbili.
Mm.
Wako na I, double I, Mureithi.
Yeah. Mm. Yeah.
Wako na Mureithi ya E, alafu Wameru tu wako na Murethi.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Eh.
Alafu next to yeye tuko na the infamous. Wacha tumite the infamous jo. Kwa uliwatchigi acceptance speech ya Ruto, unakumbuka jo Ruto akibonga juu ya, I think aliuliza, where is my friend Letoo? Letoo ni aje?
Niko fiti. Usisahau kuongeza my good friend later.
Yeah, ilikuwa yeah.
Yeah.
Alafu unajua nini aliku etch in history. Kwa saizi like anaweza sema 50 years from now msee fulani akiwatch the acceptance speech atasikia jina yako.
Sahi by the way niko sahi popular kushinda ma PSs na ma CSS ama nominate.
Yeah.
Courtesy yeye amewaita formally, mimi akaniita off the cuff. Mimi sahi ndio niko popular kushinda wa mawaziri.
Yeah.
Kwa hivyo nani ndio waziri?
So ndio nataka tubonge juu ya hii story vile mlijipataga especially kwa news, eh? Alafu kwanza hata kabla tuanze, kuna story moja ulinichekesha nayo Murithi, ukisema tulishai meet siku zangu za Ghetto Radio.
Wacha nikwambie, funny enough, mi nilitaka kudo journalism tangu nikuwa mdogo.
Yeah. Mm.
Mi nilikuwa na vitu mbili nataka kudo.
Yeah.
Either nikuwe lawyer ama nikuwe journalist.
Yeah. Okay.
Jo, lakini kupiga shughuli yangu, mi class 8 nikifanya class 8 nilikuwa mpaka kwa gazeti.
Mm. Yeah. Yeah. Oh.
Nilikuwa chopi.
Yeah, okay.
Nilipata 4 something vizuri.
Mm.
Nikaingia high school.
Mm.
Msee, mi I think nilipenda madem kushinda vitabu.
Yeah. Adola ilikupeleka mbio.
Deadly, mi nilipenda.
Mm.
Yaani mpaka mzazi wangu alikuwa anaitwa tu anaambiwa ni aje huyu kijana wako anapenda madem.
Mm.
Mi nilikuwa funny enough mpaka nishaekwa mpaka picha yangu ishaekwa kwa chuo ya madem.
Yeah. Stay away.
Moi Forces Academy Lanet. Mfa.
Stay away.
Alisema uchali niliandika barua tatu na calligraphy the same kama mdem.
Mm. Mm. Mm.
Ama mdemu akachambua akaona hii calligraphy kuna venye inakaa imetoka kwa msee mmoja.
Mm.
Wakiangalia kila mtu amemwambia hi baby, hi baby, hi baby.
Mm.
Kasemekana huyu kijana wa utumishi ni ngori.
Mm.
But move fast forward. So nikashindwa kupata 84 points ya kudo law.
Yeah, oh.
Lakini kila weekend nilikuwa nasoma news.
Either way hata ungefanya law Mungu alikusaidia sana. Law nayo unge represent nani bwana?
Acha
Yeah, alafu pia
Wewe imagine Muriithi eti ni lawyer wakili.
tu.
Kesi zote zinaanguka chini.
Kwani unanionaje wewe?
Hapo pale uko sawa bro.
So mimi nilikuwa nasoma mpaka manews. So vile nilimaliza form 4 nikafikiria sasa niko young, Sheng imeingia, kuna radio na broadcast na Sheng.
Mm. Yeah.
Mazee nilikuwa nasikia tu show yenu asubuhi, nilikuwa na chizi.
Mm.
Yaani nasema mwafu.
Yeah, yeah.
Nasema jo, so tukatoka na best yangu anaitwa Kenos.
Yeah, yeah.
Tukatoka tu tukasema twende huko Ghetto Radio pale Ngara tukatafute job.
Mm, mm.
Nilipatana nawe nikakujaribu, nikakusalimia, ukatusalimia, lakini hapo ndo iliishia.
Yeah, oh, hiza jo. I hope nilikuwa nasikia sasa kuna sema kuna watu wanapigwa na Doom Ghetto Radio. Hope kuchapwa na Doom.
Sikupigwa na dumu.
Yeah, okay.
Mimi Ghetto Radio mpaka ile siku yenye hapo hivyo kando mlikuwa mna organize ma freestyle.
Yeah, yeah.
Sasa zile wakina Octopizzo wakijulikana.
Yeah, yeah.
Na kulikuwa na mchali mwingine alikuwa anapenda kuvaa shanga, alikuwa anaitwa nani?
Mm, okay, hapo siwezi kumbuka. But unasema sasa pale Sarakasi pale chini.
Pale Sarakasi.
Wapi? Vile wapi ili move from British Council ikakam.
Bas. Ikakuja hapo.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda freestyle deadly. Na show yenu singeikosa.
Yeah, yeah. Oh, yeah, but okay. Alafu so wacha toka kwa nini? Na Letoo?
We hatukuwa meet before hii majuzi, si ndio?
Mtandaoni tu.
Sasa huyu mtu alikuwa huko Kilgoris, huko
Mtandaoni tu.
No, of course, mimi nimeaccept, mimi ni, by the way, nilikuja tu ku access simu juzi juzi, kwanza tuanzie hapo.
Ushago.
Yeah.
Mimi nilikuwa kijana wa Masai. Sisi kule kwetu mashambani, kazi yetu kubwa si kuwatch ama kusikiza redio, kazi yetu kubwa ni kuchunga ng'ombe, na hiyo ndio hobby yetu.
Yeah. Yeah.
So in fact the first phone nilicheki kwa familia yetu ilikuwa kitu like kitu kama 2006.
Yeah.
Eh?
2006 ndio simu ya kwanza iliingia kwa familia yetu.
Oh. Oh, lakini unajua pia tukijishtukisha hapa tuwacheza ovyo, cause I think Safaricom ili launch ilikuwa ni 2000 ama?
Eh, 2000.
So 2000 ndio tu wase wengi walianza kuget phone. So kaa ilichukua miaka 6 kufika kwenyu si mbaya vile.
Yeah. Ili try.
Yeah, ilitry.
So clearly sisi kwa nini gedha ya hiyo ku get into the outside world ilikuwa ngumu kidogo.
Yeah.
At least nilikuwa at least nikienda boarding school, manake kulikuwa na violence nyingi sana ilitokea huko home.
Ulikuwa home ni wapi?
Kule huko Transmara.
Oh, Transmara. Violence ilikuwa
Yeah, vita tu hizi zetu za Wamasai.
ya?
So ni kama father akaona clans kwa maclans.
Wamasai kwa Wamasai.
Father akaona ni kama huu boys akiendelea kukakaa hivi kuinteract na mishale nini nini nini, ataanza kuingiwa na hiyo damu ya vita tu, alafu ajoin na hii mbogi ya vita.
Yeah.
So akaniona anikimbize huko Kisii, akanipiga hapo boarding. Hapo sasa ndio nilitulia, at least nikaanza kujua kina Isa, Bumba Train, hiyo matime.
Oh, Kisii ulisomea wapi?
Chuo inaitwa Greenlight Academy.
Oh.
By the way, kama singeenda Greenlight Academy, sidhani kama ningewahi kuwa media ama ningewahi kuwa Citizen. I think mimi ningekuwa tu boys tu huko village, sasa ningekuwa na mabibi kadhaa na manini.
Yeah.
Although bado na tamani nitakuwa nao siku moja.
Yeah. Oh, what?
Kwa hivyo mzae wako alikuwa ameona mbali sana.
Alikuwa ameona mbali kwa sababu alikuwa ameona pia brightness yangu. Alafu pia mimi nilikuwa na nikiwa kwenye hiyo village school still bado nilikuwa na top.
Yeah.
So ni kama akaona nilikuwa pride yake sana.
Yeah.
Alafu pia mzae alikuwa chief.
Yeah.
So pia alikuwa mzee pia, hakuwa anataka watoto wake waende chini kabla kama hawaja kupata masomo kiasi.
But la sasa mimi niulize, ushaiachilia kamshale hivi?
Si tunatengeneza. In fact wakati wazae walikuwa wanaenda kufight, kwa sababu sasa sisi hatukuwa tume undergo circumcision ndio ugraduate kwenda vita, sisi ndio tunaenda nyuma, wale wakirusha mishale zao sisi ndio tunaokota, alafu tunawagei nini.
Yeah.
So ile harakati ya pia sisi tulikuwa tunaenda kitraining kwa msitu ile kidogo kidogo ya vijana vijana, tunatumia mishale yenye haina msumari hapa ya nini, so ni miti.
Oh.
So kuna siku nilipigwa hapa vibaya sana, hata karibu nipoteze hii lip.
Na mshale.
Na bro wangu, juu tuna train sasa.
But sasa si mshale iko na
Ile tu miti yani, but sasa ilikuwa impactful, unamwaga damu yote. Imagine bro, alafu tunachekeana.
Ukiwa toi kuna
Eti sasa tukienda kufight huko hivyo ndio tutawapiga. So hao wakicheza ma brick game kwa mahao, hizo ndio magame zetu sisi tunacheza kule village.
inaitwa? Oh, vita za nini? Oh, wow. Yeah, tujo.
And I think that's why si were best of friends. We come from two different worlds.
Yeah. We sasa uli grow up Meru?
Hapana.
Zi, ume grow up wapi?
Mi nimezaliwa Nairobi, nimeishi Nairobi, na mi sidanganyagi watu, mi ni ka dynasty.
Yeah. Yeah. Yeah, we ni ka dynasty.
Mi sidanganyangi.
Yeah. Dynasty sa kiaje?
Wacha tuseme hakuna kitu nishaikosa, sidhani nishaipitia shida.
Buddha. Oh, okay. Si kaa sisi, si tumekapitia je. Hey, mi na shida tusha make love, yani. Tushaiko in a long term relationship.
Sidhani, lakini mzae tu,
Na uli grow up wapi?
Mi nimegrow, mzae wangu alikuwa karao.
Yeah, oh, okay.
So nimegrow up kwa police station, kwa police line.
Yeah. Wapi?
Nikizaliwa tulikuwa tunaishi place inaitwa Ngomongo Police Post.
Yeah.
Kuna esto fulani iko hapa nyuma ya Kasarani Sports Center. Ilijengwa ikuwe staff ya wase wa hiyo nini, hiyo uwanja.
Yeah. Yeah.
So hapo ndo tulizaliwa, lakini mzee wangu alikuwa karao, sisi tulikuwa tunastay pande ya karao. Kwa sababu ilikuwa a big installation, wakatengeneza police post na manyumba.
Yeah.
Nyumba za wadosi za nini, so sisi tulikuwa tunaishi kwa police line.
Oh, okay.
Saa hiyo mzae akiwa mdogo mdogo, wajua huko makarao walikuwa wanashare mpaka hao. So tumepatiwa nyumba kubwa, tuna share two families.
Familia. Yeah.
Alafu sasa nani anachukua the main bedroom?
Sasa si hizo sikumbukangi vizuri, lakini naonanga tu picha tu. Kuna msee mwenye atakaa mpaka sitting room. Na kuna msee mwingine mwenye atakaa hiyo area ya bedroom.
Wewe unasemaje huko?
So unaweza pata ile bedroom kubwa inakaa familia moja. Alafu mnatumia common bathroom, common toilet. So lazima mkuwe hizo familia mbili zinaelewana ndo mkae fiti.
Yeah. Kwa mtu mwingine pia anaweza jipata kwa wife wa mtu yuko like nilipotea, wanafanana siku hizi.
Sasa unajua mimi nilikuwa mpianga, singejua hiyo shughuli.
Yeah. Yeah.
Huwezi jua. Hii ni town. So
Lakini unajua sasa ndo nacheka ukisema kupitishia. Hiyo ni shida. Budako akisikia ukisema kupitia shida anaweza jam jo. Hashino.
sitaitaja ikiwa shida kwa sababu hata kwa hiyo unajua kuna ile yenye lazima mkae kwa police line.
Yeah.
Unaniget? Lazima mkae kwa police line. Hakuna vingine venye inge happen. Na sioni ni shida kwa sababu hata kama mzae mwenyewe akona ile shida hana do, sio kitu angetuonyesha.
Hakuonyesha. Yeah.
Unaniget? Mimi nilijua pizza I think nikiwa class 3, class 4.
Oh, hii mimi nikuja kujua nikiwa kabuda jo, nikiwa ashinda hizo ni nini jo. Kabla nikao nizoe cheese, nizoe nini jo.
Eh. Lakini pia ile area yenye nimeendaenda juu tukatoka huko tukakam Jogoo Road Police Station, pia kuna police line.
Yeah.
Nikakuwa nimeenda chuo Marish.
Yeah. Oh, okay.
Nilienda Dr. Kraft Primary School in my early years.
Yeah.
Tukarudi hiyo tena hiyo esto ya Kasa, lakini sasa ikakuwa kuna time fulani hizo nyumba zilikuwa dilapidated, zimesanywa mavitu, so mtu anakuja anachukua nyumba anaitengeneza tena, then mna stay. Tulistay huko for I think for more than 15 years.
Hapo sasa lakini sasa hakuna kushare sasa.
Hapo hakuna kushare.
Yeah.
Hiyo ilifika tu mahali ikakuwa sasa hiyo ni nyumba yenu. Ndo mzae akajenga yake, tukatoka
Mzee kajenga wapi? Hapa tu nai.
hapa Ruai tu.
Oh, Ruai. Oh, okay.
Unajua huu msee anafanya life inakaa ni difficult sana.
Yeah.
Hii story eti unapata familia mbili eti zilikuwa zinashare keja.
Zinaishi pamoja. Yeah.
Mimi father, mimi ni polygamous na mimi natoka from a polygamy family.
Yeah. Yeah.
So number one, sisi tulikuwa tumezoea tu kuishi hivyo by the way. So father ako na mabibi wawili, watoto wote tuko pamoja.
Yeah.
So sisi polygamy hiyo ilikuwa ni kama iko karibu kukaribiana na polygamy.
Yeah.
Lakini sasa sisi tulikuwa tunaishi
Sasa
These are two
polygamy nini.
unajua
families.
Ndio nasema yani venye kuna wife mwingine huko unasikia wife wa huyu ako hapa na wife wa buda ako hapa. Sisi hao wote walikuwa mothers zetu kwa sababu wote ni mawife wa father.
Cause history ya Leto lazima sana nikupeleke. Kuna kuwaga na fan wa iko nini anaitwa Kosen Eliakim. Hiyo ni jina ya Kimasai, si ndio? Yuko Masai za Minnesota. Yeye alikuwa anatuambia a whole other thing. Anatuambia vile like if Masai are circumcised together, it means wakiwa kwa the same age group wanaweza share wives. Yeah.
Unaweza share wife, eh?
So bado ilikuwa ina practice hiyo?
Yeah, iko.
Damn.
That's why mimi naambianga mademu huku wa Kanairo.
Yeah.
Naambia nyinyi mnafaa kutoka nje ya Nairobi ndio muone life ni nini.
Yeah.
Hii kazi ya kuona message sijui imeandikwa boyfriend yako ameandikiwa babe, alafu unaanza kujaa hutaki kupika ugali nini nini nini. Should come to an end.
Yeah.
You need to go out of Nairobi uone. Like sisi ukienda kwa Manyatta for instance, wakati kuna age group moja, inamaanisha wewe ni wife wa hiyo age group. Na pia that's why kitambo sisi ilikuwa accepted kwamba unaweza pata kuna chali haezi zalisha.
Lakini itaijulikana.
So ule age group yake mmoja ndiye analetwa a step in na iko totally acceptable kabisa.
Na sasa huyo mtoto akikuwa famous, si yule mzee atakuja aseme ni mtoto wake.
Hapana, hapana, hawezi, hawezi.
So hata hujui kama wewe ni wa mzae wako.
Nani? Of course mimi mzee wangu, kwa sababu mzee wangu tayari ako na evidence kwamba ako na watoto hao wote. Unajua?
But at the end of the day, you never know.
So kwa hivyo mdem ni wa community.
Si wa community, ni wa age group.
Lakini hiyo sina dem anaangukia. Ukipata ule dem ana libido mzuri, yeye anafurahi mbaya. 'Cause unajua pia nini kile susahau ni mademu wanapenda variety just like us. So it's something they suppress. So inamaanisha Masai women are enjoying because wanapata variety.
That's why they are beautiful.
Yeah, okay. Nasikia hiyo. Lakini sasa mko age group moja na nani?
Na Murithi.
Huyu ni mzae.
Na ni mzae, eh? 'Cause story inakuwa mkiwa the same age group msana fatu kuseti spear alafu ni hivyo.
That's why mi wife yake namrespect sana kwa sababu huyu ni mkubwa wangu kidogo, unamrespect sana.
Kaende kaende. Yeah. Yeah.
Equally na yeye ana respect mabibi zangu.
Yeah. Oh, mabibi.
Yeah, he respects them kwa sababu ni wadogo wake.
Yeah, okay. Yeah.
Umejaribu kumsikia hapo vile ndio kwa hesabu.
Yeah. Kitu inanibamba ni vile saizi uko, so nataka kusema ukiangukia dem kitu kabisa. Na mi ni age group same. Naweza kama mtu ni seti na utakuwa sawa saizi after hii exposure yako.
Wajua kwanza si ni polygamous number one.
Yeah.
So unaweza pata mimi niko kwa bibi wa huko chini, alafu sisi pia like our homes are widely apart.
Yeah.
Unaweza pata mzae wa age group yangu alikuwa ametoka safari fulani, amepitia hapa, imefika saa 6 ya usiku, ameona imekuwa giza nini nini, hawezi make it home, anaingia tu hapo kwa bora ni anajua hapa ni hii home ni ya age group yangu, so anaingia tu hapo
Yeah. Unasherehekea.
akibisha hapa ambiwe mzee yako, ataenda ile ya chini, kwa sababu kama mzee yuko ako hapa, definitely kwa ule mama wa mwingine wa pili hakuna mtu.
So kwa Wamasai kuna one night stand mingi sana.
Si ndio jo?
Ate deadly sana.
Kwa hivyo watu walitoa historia ya one night stand kwa Wamasai.
Deadly sana. The only thing sasa tulikuja tukaireduce ikaenda chini on almost to zero ni when HIV started kicking in.
Oh, okay.
Sasa pia sisi kama jamii tukaanza kuona kuelimika kidogo, kukawa na lot of community sensitization ambayo ikafanya kwamba nowadays sasa si ile tu ya kujiachilia nini nini nini, so lazima tukajinini. So hiyo kitu ikajientrench pia, so ikawa sasa very yeah.
'Cause mi ningekuwa Masai kangetembea. Kangetembea jo.
That's why it take long sana since sisi to come up na Masai Mara University yetu hapa Narok. Ili take time like had we instituted it in the 1980s, 1990s, ingekuwa ngori.
'Cause alafu so story ilikuwa gani spear? Unaseti spear nje ama hiyo ni story tu asosema?
Okay, spear ni ile ishara tu, si lazima iwe mkuki, but ishara ni what are the instruments of a man.
Yeah. Yeah.
Ni mkuki, rungu, viatu hatukuwa nazo, rungu, no, hata bila akala, si Masai huwatembea hata bila kiatu.
Viatu hapo nje ya mlango. Akala.
So kama una kiatu utaacha nini?
Yeah.
But hawezi tembea bila mkuki au rungu yake.
Unaacha leso jo.
So hiyo rungu ndio unaiwekelea tu hapo.
Na leso pia huwezi acha nje juu kuna watoi kwa hao, eh. Hauwezi acha ile ni Masai what?
Shuka.
Ile shuka huwezi acha nje. Unge tu ukiwa ndethe ndethe like.
Ehe. So ndo hivyo.
Jo kuna jo. Unacheki mpaka Murithi yuko hapa na wishange kwa Masai saizi. Jo. Oh, okay, so inamaanisha wewe Murithi hujui kitu yote juu ya Ocha. Wewe ni kama mimi.
Mimi sitakudanganya najua vitu ya Ocha. The only time mimi nilikaa Ocha, nilikaa Meru, ni saa zile nilipelekwa boarding.
Yeah.
Na nilikuwa na visitiwa na shosho yangu. Na most of the time, kuna time yenye pia wazazi walikuwa nakosa siku ya visiting.
Yeah.
Nikasoma Kimeru kiasi na juu ile yenye nilikuwa nasikia watu wakiibonga.
Oh, okay.
Hata saa hii kuna watu wananiambiaga yangu inakuwaga very broken.
So uko unaendaga Ocha? Like ukiwa myang?
Wajua life ya karau most of the time ni msee mwenye ana move move sana.
Yeah.
So ulikuwa una get mi hata in my childhood ile time yenye nilispend na mzae ilikuwa time kiasi sana. Kwa sababu mara amepigwa transfer, ako place tofauti, so tulikuwa tunakaa na mother sana.
Oh, okay.
Lakini mimi vile ilifika class 5 nikaenda boarding.
Oh, from class 5
From class 5 mimi nilienda boarding mpaka form 4.
mpaka form 4. Na ulikuwa tu sawa? Haikuku affect mentally? Haukuwa na miss home?
Nilimiss home mwaka ya kwanza. Hiyo time ya class 5.
Hiyo ni class 5. Yeah.
Hiyo mwaka mpaka nilikuwa nafika mahali naenda nakaa mahali nauliza, si hata mother hata atokee tu kwa hiyo gate twende. Lakini nilikuja nika grow up nikazoea, kwa sababu mimi from that time from class 5 sidhani kuna time yenye naweza sema nimekaa consecutive na wazazi wangu for consecutively for more than a month and a half.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu class 5 boarding, ikaendelea class 8 kuja tukakaakaa, nikaitwa high school. High school nikaenda nikamaliza. I think nilimaliza hivi high school, mi nilienda para, nikaingia kampo direct huko Masinde Muliro.
Yeah. Oh, okay.
Nikimaliza Masinde Muliro hivi nikifanya pepa ya mwisho, mi nilikuwa na job.
Wapi?
Nation.
Nation. Oh, okay. So umekuwa Nation hii time?
Kifanya pepa ya mwisho.
Umekuwa Nation hii time yote? Career yako yote?
Ndio. Nimekuwa Nation.
Oh, okay. Yeah.
Kuna time tu kulikuwa na break kidogo, nikaenda nikaingia kwa story ya siasa na nikarudi.
Yeah. Oh, siasa ulitry kurun for?
Siku run for office. Niko na governor fulani arifu wangu deadly.
Yeah, yeah.
Mimi muitaga mpaka my political father, mimi muita my father kwa sababu ananiguiding on so many other things.
Hawezi mtaja?
Hata mtu yote mwenye ataona hii podcast watajua. So Governor Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi ni mtu wangu sana.
Except sisi. Yeah. Oh. Yeah, yeah.
Namheshimu sana. As much as ni msee mwenye nilikuwa namwakia, alikuwa ananiambia hii ndo direction ya life.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
So kuna so many life lessons zenye nimesoma kutoka kwake. Ni msee mwenye alikuwa mwalimu, ni msee hata akikuscold, anakuscold like a father. Juu anajua age yako ni gani, anajua kimbelembele yako imefika wapi, unaniget? So ni yule msee mwenye anapenda kumold.
Yeah.
Na alini mold, alini mold.
Oh, mpaka ukacha history ya Khaligraph Jones, eh?
Alini mold.
Nakumbuka ulikuwa unasema calligraphy. Ukacha hiyo story ya ku
Mi Friday ingefika kama sijapata barua ningekasirika sana.
yeah.
High school? Ningekasirika.
No. Lakini sasa mse ametoka Umasaini, amko mnaandika nini like sexual behavior ya watu huyu Umasaini wagaje? Because if you are living in such an environment of very sexually liberated adults, there has to be like early sex, ama?
Ni hivyo Kenya nzima ndio hivyo. Cha mama na cha baba haiko tu kwa sehemu moja.
Yeah. Yeah.
Iko kila mahali.
Yeah.
It's just that now we are more, sisi hatukuwa tuko so much exposed. Na pia sisi pia kupatana, you can say it's easy or difficult. Ambao unaweza pata vijana na wasichana wao hupatana tu wakienda kuchunga ng'ombe.
Yeah, yeah.
Waona? So tofauti yetu ni kwamba kuomba yetu ilikuwa tofauti. Like niende nikurudishie ng'ombe, unaona sasa ng'ombe zikienda mbali kuna nini? So wasichana wanaogopa. So si machali ndio tunaenda kuwarudisha, alafu tunapata ka reward. As opposed to wao wa Kanairo lazima ununue lollipop hivi, lazima ubuy sausage dem ndio akuge. Sisi kwa unaambia dem, wewe usijali, mimi nitaenda kuleta kuwarudisha ng'ombe warudi upande hii.
Yeah.
Wakienda mbali sana mahali unaogopa kulini.
So reward ni secret.
Si ndio jo.
So hiyo ndio ilikuwa hiyo sasa ndio naweza sema sasa
So sijui.
Na mazisi ulikuwa unaipata rahisi.
tofauti yetu.
So ndio sasa lazima niulize, wewe mwenyewe ulilose virginity at what age?
Wakati tulikuwa tunachunga mbuzi kitu
'Cause hii issue mu havigina wasee sana.
maybe let's say from 7 years hapo mpaka.
Unaona? Mwambiaga cheki. Murithi, mu have discussion na wase. Nishaisema hata kwa hii podcast that according to mimi, rural Kenya ni more harder kuraise watoi than urban. 'Cause urban, nikwambie kwa nini?
Ni kweli?
Sisi Nairobi room ni moja. Like, yani mlango ni moja. Unajua? So since mlango ni moja, maparo wanaingia na hii mlango, watu wanaingia na hii mlango. Ni Nairobi lazima hii mlango ifungwe. So kabla utoke itakuwa hard kabisa. So the only time kumess up ni during the day. Na during the day hakuna neighbor anaishi bila kuonekana. So unless huyu mtoi anaenda a very different neighborhood, itakuwa, oh, naenda kwa kina nani kufanya nini? So it's very hard. According to me it's harder than Ocha. 'Cause Ocha kuna hiyo sijui enda uchunge ng'ombe, kuna kabush, Nairobi kuna bush, mnaenda mna wapi?
There's too much freedom. Hakuna.
So nacheki, alafu sasa kwa slums unapata watu wako sexually active because sasa hakuna chuo, hakuna water, hakuna. But middle class Nairobi neighborhoods where people are exposed, ni it's harder. Like sisi, mi jo nilikuwa nakaluzia huko jo nikiwa 20 jo ndio nilikalose officially jo. Yeah. Nani? Murithi, uli lose ukiwa?
Nilikuwa mdogo.
Yeah. Lakini si 7.
Hapana, si 7.
Yeah.
Lakini nilikuwa mdogo.
Ulikuwa?
I think nilikuwa 15.
Yeah. Tunacheki at least ichukua time.
15 hiyo sasa ni wakati penetration iko sawa.
'Cause
Hii yetu ilikuwa ile ya nini? Ya lip service.
Lip service ulikuwa ushajua kutumia mdomo?
yani Ocha pia
Sio.
Ocha.
Unajua pia sisi hoja tumechanuka. Unasikia hata hajui vitu zingine huyu.
Si ndio jo nashindwa jo, lakini jo zi ocha jo. Hiyo ni ngumu jo.
Ati sijui vitu zingine, lip service yako unamaanisha gani?
Acha tusiende hapo. The thing is I'm saying
Ulikuwa ushajua kutumia ulimi.
Sina nashindwa jo.
the thing is, yani sisi wajua ukiwa mdogo, you are said how, when does a child begin knowing all these things? It's basically wakati ameanza kujua kwamba there is an intimacy between a man and a woman of the our opposite sex sasa.
A man and a woman.
But sasa huku wao wanaangalia so much into the penetration bit.
Yeah.
But hiyo first the relationship hiyo ya kukuja nini nini kulaliana nini, that is just part of the nini.
Yeah, hizo pia si hatukuwa tunafanya hizo. Yeah, 'cause mi kile naweza sema, like the first time kufanya anything with a girl ile now that involves penetration, I was 17, but I never count it. The reason why I never count it ni nilimaliza kabla nianze. So I never count it. So ile time sasa nilikamkuwakilisha, someone was patient with me, was hapo after form 4, so 19 20 hapo. So I'm never sure kaa nilikuwa nimefika 20 ama nilikuwa hapo nini,
But it's true.
Hiyo ya kuanza kabla umalize, hata mimi nilishangaa sana.
hapo siko sure.
Juu nilikuwa naona ukiwatch porno unashindwa, mazao msesi amekaa. Wewe umeenda hapo hivyo jo, umeingia na umetoka.
No, it's true.
Shindwa, kwani ilikuwaje?
Niko na shughuli ingine.
It's true. It's true. It's true.
Yeah.
Kwa rural iko na a lot of sexual habit space as opposed to the urban centers.
Yeah.
But I will term the urban centers as more dangerous than the rural, because urban centers is where all these diseases are concentrated, which poses a lot of risk kwa our watoi na our middle-aged children.
Yeah. Yeah.
But of course now uko village, sisi ni watu, mtu uko tu sawa, umeoga hapo kwa mto ina flow nini nini, yani everybody is yeah.
The same neighborhood. So unless ka outsider kakuja ka
Unless ka outsider sasa mwenye atakuja, because the problem is mi like kuambia say sexual diseases are not brewed within a particular setup of a society, but it is imported in.
alete ugonjwa. Yeah.
Wewe ukitoka kwenda sehemu nyingine, alafu uende ufanye hivyo, urudi sasa uendelee na hii sasa, wewe ndio utakuja unifanye nini, uinflict. That is why even in COVID, COVID was an imported pandemic.
Yeah.
Ni mseo alitoka China, wakakuja nini nini, wakafikisha hapa Kenya and then it exploded. So that is how.
Yeah.
But as long as nyinyi wote mko in the same locality, you're all safe.
Yeah. But hii unajua hii yako imeanzisha like a whole debate juu ya kitu issue pia nishai have the same way tumebonga juu ya COVID, the same issue I had with HIV. Like how did HIV spread so fast? And we were very local. Najua like 1984, how tuko tuna move tunaenda wapi? So the way that this thing ravaged African countries compared to COVID, where you could catch through someone coughing at you.
It's because, yeah.
Unajua HIV ili spread faster than COVID. Yani, kuna time
But look, but look, but look, but look.
Hapana, hapana.
HIV ilikuwa
No, no. Let me answer that. You see, I can tell you confidently that COVID came and went while HIV still lives on.
Yeah. It's still here. It's still here, yeah.
Reason is COVID came at a time wakati tuko advanced. Mtu ukiambiwa vaa mask unavaa, availability ya hizo mask zipo, mtu anajua this is it. But for HIV, there was no best sensitization in terms of, and of course you know where you get HIV versus where you get COVID.
Yeah.
Unapata HIV kwa the best thing mnapenda, lakini COVID, it's just coughing na unnecessary.
Yeah. Yeah, but
Unajua pia hiyo kitu ilikuja Nairobi, HIV. Kuna wazee wengi sana walikuwa wanafanya kazi Nairobi. Na juma wife wao wako Ocha, the only time wanaenda ni probably twice a month. So ukienda unaitembeza. Na ndio maana I think hiyo kitu ili spread at that rate.
Okay, so with that kile naweza kuuliza ni, if someone put a gun to your head akuulize nani uko na body count high, wewe ama budako, ungesema nani? By body count I mean who slept with more. Si yeye unajua yeye it's a whole different equation. Yeah, jo budake alikuwa na whole village to sleep with.
Lakini wewe ule budako alikuwa married. Because me, I feel like right now sex is easier to access cause you can use a phone, you can use what, you can use what, sindio?
It is easy.
So ukiangalia vile HIV ina spread Africa at that time, like when it was very hard to move around, like in 1984 hakukuwa hata na roads Kenya, unacheki? So as much as kuna watu walikuwa nakuja Nairobi, it was not as many people as right now. So na feel ni kama kuna kitu hatujuagi. I don't know, but I feel like the spread was not organic, 'cause COVID ulicheki kulikuwa na interview.
Watu wanasema hiyo kitu ilitoka kwa monkey.
Kwani siko nalala na monkeys? Africans don't sleep with monkeys, unacheki? Alafu ulicheki nini, kabla nisahau, ulicheki vile COVID ilianza, Bill Gates alikuwa on CNN akisema hii kitu ikifika Africa inaenda kutandika, inaenda kumaliza.
Walikuwa wanasema hivyo.
What happened, eh?
Hiyo ndio ilikuwa target ya COVID.
Yeah, what happened?
Mimi what I believe is, and it's the same belief that I have for cancer, that hizi diseases zinakuwaga manufactured for a specific reason ya kutengeneza do. And that has been my analysis for the longest time.
Yeah.
I think that kitu kama hiyo AIDS, kwa huyu dokta wetu anaitwa Dr. Arthur Obel, alijaribu kutengeneza dawa but ilikataliwa na wazungu kwa sababu ilikuwa inaenda kumaliza biashara yao.
Yeah. Yeah.
The reason COVID iliisha haraka is because the target audience wenye walikuwa wanatengenezewa hiyo made, Africans, haikuwasumbua. Mu credit President Uhuru, aliact very fast.
Yeah.
Kenya, the numbers compared to other places, wala wenye walidedi walikuwa wase wachache sana.
Yeah.
Even the measures zenye tulichukua zilikuwa measures zenye zilikuwa bit strict. But since iliua wazungu wenzao very fast, haikuwa inatuua sisi,
Wakamua act.
wakaamua hii kitu wacha waimalize.
Yeah.
Na wakaanza kutafuta madawa haraka haraka. Kwa sababu wale wasanii walikuwa wanataka kureduce hawareduciki.
Yeah.
Unaniget? Kitu kama HIV, hata prevalence yao huko majuu is not as high as yenye iko huku.
Yeah, lakini sasa unacheki kama hiyo HIV Kenya, one of the ways we used to fight HIV Kenya ni circumcision, sindio? How much of Europe is circumcised? Maybe less than 10%.
But how come it's not affecting them the more it is affecting us?
Yes. Yes, nakwambia, like it makes no sense 'cause circumcision Kenya imekuwa proven it actually helps, sindio? So if it's helping and Europe, this thing where circumcision is very low, it's not spreading. Japan, circumcision very low, it's not spreading. China, circumcision very low, not spreading. Yeah? India, circumcision low, spreading, 'cause Indians were poor in quotes, watakubali mtu yote akuja wadunge. So mu feel ni kama hapo ndio the answer is there. The fact that Europe huwezi enda udunge watu ovyo ovyo, hauwezi enda China udunge watu ovyo, lakini Africa ukikuja, mzungu amekuja, dunga tu. Mi na feel ni kama, but that's a whole other story.
But I think hata kuna hiyo discussion tushai have na Letoo. Unajua hata we saa hii kuna kuanga na ile kasumba yenye tunakuwaga nayo sisi kama Waafrika, and we believe in white supremacy.
Yeah.
You believe that kuna kitu fulani yenye mzungu atafanya na ataifanya better than wewe.
Than wewe, yeah.
And yet we have all the answers. Kama mimi na Letoo, mimi utakuja utarealize sisi we are friends for a reason. Kuna vitu mingi sana zenye si usaidiana, hata ku exchange maarifa.
Yeah.
Tunaweza kaa tu hivi chini na tuongee on how we will develop ourselves. Saa zingine watu wakituona wanaona ni kama sisi tunataka kuongea venye stories za mamdem, stories za tei, but we speak and develop ourselves. Kuna pahali pengine ukienda mtu ana believe ukileta mzungu, huyo mzungu ako na better ideas than you. And yet tunaambiwaga Africa is very untapped.
Yeah.
Kama tulitoa M-Pesa to the world, ni nini hatuwezi toa? Hata huyo Dr. Arthur Obel, mi nakubali alikuwa na hiyo cure ya AIDS. Ni vile hakuwa na support ya Kenya na hakuwa na support ya huko majuu.
Hakupatiwa chance.
Kwa sababu kuna watu wenye walikuwa na feel it's not the right time, they have not made enough money. Hata hii cancer, it is big business for people. And I think that's the reason why watu wamekataa kutoa hiyo dawa.
Yeah. As soon as wamefigure out, wakicome out with something more lethal, wata nini. Yeah.
Kwa sababu hizi epidemics have been there. Remember in the Bible kulikuwa na plague. In 1922 kulikuwa na plague ingine yenye ilimaliza over 8 million people across the world.
Hiyo ilikuwa smallpox ama? Ama smallpox ilikuwa before?
Was it smallpox? I don't remember.
But nakumbuka kuna moja ili happening huko, especially Europe. Kuna kitu ilimalizaga wase.
Si tulikuwa ushago, hatukuwa tunaona hizo vitu.
Yeah? Zizi, unajua 22 hatukuwa tuna exist pia sisi.
So 1922 kwa
Hey, buda jo, sisi wazee hivyo. Hizi ni zile tunaangalia from history. From history kuna hizi ma diseases tushaisikia zilimalizaga wase.
Bla bla bla. But wacha tusibonge juu ya disease kwa sisi mapro. Wacha sasa tubonge juu ya news kidogo. Ulijuaje Muriithi, ulijuaje unataka kudo news? Apart from 'cause najua umesema hiyo story ya story ya kukam nini ghetto, but sasa ni at what point did you feel like this is the career path I want to choose? Kuna heroes wako mtu ulikuwa unawatch kwa TV unatry kumimic, ama unasikia kwa radio, ama ilikuwa tu by accident ile tu kutafuta kazi?
Hii yangu haikuwa kutafuta kazi. I think journalism, mpaka mimi kuna best yangu pale job anaitwa Vini. Vini hata nikimwambia sasa nataka kutoka niende nifanye career nyingine, hawezi amini.
Yeah.
Mimi ni kama journalism iko ndani yangu. Yaani na itch. Saa zingine nikiwa leave, mimi mpaka upiga kwa ofisi nasema ni aje guys, nimekaa kwa keja, kuna story nyingine yenye naweza work on.
Yeah. Oh, okay.
So mi journalism is inbuilt kabisa. Mzee wangu alikuwa gole msee, alikuwa akifika jioni anasema wekeni news. So pia nilikuwa napenda hiyo presentation tangu kukiwa na channel moja KBC hizo time tukigrow. Nakumbuka mpaka news ilikuwa unakumbuka saa zile TV ilikuwaga inaanza saa 7.
Yeah. Yeah. Saa 10 hata date, weekdays kwa saa 10.
Mi by the time nilikuwa najua vitu ilikuwa imesha move move imekuja kaa saa 6, saa 7.
Yeah. Ika saa 10 na saa 6.
Saa zile ilikuwa ikianza TV na kuonyesha this is our programming for the whole day.
Yeah.
So mimi nimekuwa na news wakina Edward Kadilo, wakina Badi Muhsin, hawa wasee wote hao nawakumbuka. Saa zile ilikuwa story ni lazima ni Moi. So mimi nime grow up na hiyo story ya news sana.
Yeah.
Mimi nilifika mpaka nikiwa high school nilikuwa nasoma news kwa parade.
Oh, okay.
Nilikuwa nimepatiwa mpaka siku mbili, Wednesday na Friday.
So news ya chuo. Yeah. Ya gava.
Kuna ile kila kitu.
Yani kila kitu. Oh.
So nilikuwa na access kwa library. So hii Wednesday na Friday nilikuwa napatiwa access to the library at 6:30. Naenda naangalia gazeti za the whole week. Natafuta the interesting stories. Naziandika.
Oh.
By the time tunaenda parade, inafika time fulani mimi napatiwa time yangu kama dakika 5.
Yeah. Si
Nasoma news, naambia wasee hivi ndivyo kuko.
kuna kati ya watu wengine wakamtiaji ni nini?
Watu walikuwa wanafurahi.
Yeah.
Yeah, of course lazima bado kuna wale walikuwa na feeling kama wanakatika katika.
Yeah, kwa sababu waste ya time hata.
Alafu naanza kusema ikafika pahali tunaanza ku announce mpaka games, inter-house games, vitu kama hizo. Ikafika mahali tukaanza mpaka ule msee mwenye anafikaga wa kwanza DH. Unajua ile zile za kuchongoana chongoana.
Yeah.
Ile msee mwenye analala sana. Mpaka ikafika mahali walimu wakitaka news fulani sasa inakuwa ni mimi ndo. Ikafika kwa hivyo mpaka nikachaguliwa entertainment prefect.
Oh.
Nilichaguliwa Friday nikachujwa Saturday.
Kwa nini?
Nilifungulia watu TV mapema.
Oh, TV kwa nafaa kufungula saa ngapi?
Ilikuwa kufunguliwa saa 2. Mimi nilifungulia watu saa 1.
Yeah. Oh, 1 hour before.
Nilikuwa nataka watu waone news.
Enye.
Kuchujwa hiyo saa tu kuna nikaonewa kahuruma, nikaongezewa ka time kidogo. Tena nikachujwa. Funny enough, najua tunaongea story ya news. Lakini wale wase walinichorea juu nilikuwa form 3, wale walikuwa form 4 ma captain.
Yeah.
Najua watawatch kitu.
Yeah.
Hawa wase walinichorea juu kuna demu yao fulani alinipenda.
Yeah.
Waka conspire nikatolewa prefect.
Yeah.
Wewe kome najua utaona hii kitu. Kuna mdemu wa Naivasha Girls mazee alifanya mpaka nikachujwa prefect mazee.
Yeah. Oh, hizo ndizo siku za nini hizo? Na nini Letoo, wewe ulijipataje? Ulijuaje hii ndio itakuwa career yako?
Mi kwanza, father alikuwa chief.
Yeah.
So father kuwa chief, sasa village yote ilikuwa inakam kwetu kuwatch Great Wall, kwa news kwa Great Wall.
Yeah.
So mimi pia father through that akaanza kuita mabro zangu majina ya watu wanawaona kwa TV. One of my brothers saizi akona anaitwa Edward Kadilo.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, mwingine huyo Edward Kadilo ni wa bibi mdogo.
Yeah.
Alafu sasa bibi mkubwa, kijana yake mmoja akaitwa Patrick Njiru.
Yeah. Oh.
Yeah.
Yeah.
So mimi nikakuja kushangaa mbona father anapenda hao watu wanawacheki kwenye TV mpaka anaita watoto wake hizo majina. So mimi pia nikaanza kudevelop To the very fact that people can come and stay in your home all the way mpaka news ishe, waone wrestling, waone Mama Kayai. So I developed interest. Nikaanza kushangaa, kujiuliza, huu mtu ambaye anaongea tunamuona mpaka mbona hayuko nyuma ya hiyo? Mbona hayuko nyuma ya hiyo TV ambayo tunaiwatch? Ni vipi mpaka inafanya ikawa? So hiyo interest nika develop hivyo hivyo, nikaenda all the way fast forward to mpaka wakati nilifika high school, Kabianga High School. Nikafika sasa kama mi najua what I want. Nikaanzisha journalism club na nikaunda news channel.
Oh, okay.
Tukaita huko hiyo matimes Kiss 100 ilikuwa imevuma sana. So nikasema wacha hata mi niite yangu Kabianga 100. So nikaanza hivyo hivyo tu kila wakati, kila every Monday and Friday mimi lazima nisome news. Alafu kwenye assembly.
So unaisomea wapi? Yeah, okay, hapo ndio na hane skill.
So nasema what took place over the weekend, shule gani ya wasichana ilikuja nini, football gani ilichezwa.
Yeah. Yeah, oh.
So every mpaka ikawa sasa wakati ya kwenda games ama music festivals ama drama festivals, every time lazima jina yangu ikuwe on top of the players kwa sababu lazima niende nikuje na news kwenye.
Utakamna news.
Alafu sasa ikawa sasa pia the school administration ikawa inanitumia sasa. Later I realized kumbe ilikuwa ina make sure nimeenda ndio i instill discipline kwa kikosi.
Yeah. Yeah.
Eti kumbe hakuna mtu anataka Letoo akuje na news kwamba alikuwa sijui na demu gani, nini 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 nini, ndio yani usiwekwe kwenye news, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
So eti ndio majamaa wakue disciplined. But hivyo ndivyo ili ni inspire mpaka mimi nikiwa high school bana, hesabu, chemistry, physics, biology zilikuwa zinanitatiza. It was the longest times of my classes. But ikifika wakati wa languages, Kiswahili na Kiingereza, it's my time. Mpaka nilikuwa naona wale tukiwa usiku preps, nilikuwa naona majamaa wakifanya hesabu nasikia vibaya sana, naona yani hao watanishinda. So kitu nafanya, nachukua kitabu cha Utengano ama Kifo Kisimani chake Mberia, naenda walazimisha kuchambua. So mi naanza kusema, "Haya, sasa tunachambua aya ya kwanza."
Yeah.
In the real sense, yani ndio waache kufanya hesabu, kunini hesabu to revise now. So it was a win-win situation to me eventually, because wao hawajui Kiswahili na hawajui Kiingereza, inawatatiza, languages inawatatiza. So wakipata mtu ambaye anajaribu kuwaonyesha pia hii whatever, wanasikia yenyewe at least we've had. Unaona wamefunga hizo vitabu zao za hesabu, but mind you watarudi saa 5 ya usiku tena kuendelea na hizo mahesabu.
Yeah.
But sasa mimi nilikuwa natumia hiyo time. So eventually I performed so well in class 8, for instance. Niliongoza kwa Kiswahili Kisii district and Transmara district. Then we never used to have counties.
Oh.
So nikawa number one. I scored very highly, a very strong A in those primary.
Hiyo ni sasa iko primary.
Seko sasa ndio pia I did very well, but I scored an A, but not ile points, but still I did well in languages.
A strong A.
Now my grades zangu high school zilikuwa world apart. Yani English na Kiswahili nimegonga ma A, alafu hizi zingine niko C minus mpaka D. That's how my grades looked like. So me, I thanked God kwa sababu already where I wanted me, I didn't even mind the D that I scored in chemistry. I was minding the A minus that I scored in English, that I didn't score an A.
Oh, okay. Yeah.
Yaani hii haikuwa inanitatiza hii D ya chemistry, ile A minus ya English ndio inasema mbono si A, wajua?
Yeah.
So at least me, I still had a straight a clean nini.
Oh.
In 2008, when I was just about to go and do my KCSE in 2009, nikapoteza babangu mzazi.
Pole pole.
So that again really affected me, but again nikasema lazima ni maintain, because I was just now headed to To the national exams, nika make sure nimemaliza.
Oh. Mm. Mm.
And then now the biggest challenge of my life came about.
Mm.
Now wazee wakakaa nyumbani wakasema sasa hiyo journalism yenye unataka kufanya haiwezekani saa hizi kwa sababu wewe hauna baba tena, na wakati hauna baba inamaanisha kwamba wewe sasa ndio baba wa familia.
Mm. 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 Yeah.
Being the firstborn son, sasa wewe ndio unafaa kufanya nini?
Mm.
Ku take care of all these other siblings ambao tuko karibu 12.
Mm. Mm.
Wajua?
Mm.
So nikamwambia, how now? Mimi sioni career nyingine. Wakasema sasa wewe lazima utafute career kwa sababu nilipita vizuri ile grade ya kunipeleka university.
Mm.
Sasa wewe lazima utafute ile course ambayo itakurudisha nyumbani eventually.
Mm.
Nikauliza course gani? Wakaniambia lazima ukuwe mwalimu.
Mm.
Mimi kuwa mwalimu sikuwa na I didn't.
Yeah, your drive.
Hauna passion.
Ikawa kabisa mpaka kabisa yani wanakuja wanasema tumepitisha kama familia. I almost succumbed because nilisema ni sawa, still kama either way sijui hata kama nitaenda kusucceed, because if you don't have a parent, nani atakusomesha, nini nini.
Mm. Mm.
So all that started hitting me. Nikasema by the way hawa wazae wanasema ukweli.
Mm.
Wacha nijaribu hii ya kiwalimu, ile yenye hata nikihata ile ya juu naweza kuja kufunza primary yetu hapa village.
Mm. Yeah.
So hiyo ikaenda. Fast forward, when now I was about now to the selections came, mzae tu, I think ni God alimsend, akakuja akasema, by the way, mimi nadhani tu mimi niende niongee nao wazee tulikuwa nao juzi, kuambia kwamba sahii hii familia inahitaji mtu ambaye hata si lazima ukuwe close, si lazima eti uonekane kila siku nyumbani ndio mfanya.
Mm. Mm.
Akasema mimi mwenyewe ni headmaster, lakini pesa za headmaster najua, pesa za walimu najua hazitakusaidia. Wewe enda hiyo course ambayo tumeona watu wenye wako huko wamefanya nini, wameendelea sana na wanapata mali vizuri. Wewe enda hiyo. Na I insist because now I'm their chairman, because mimi hao wote ni house husbands, mimi ni head teacher.
Yeah. Mm.
Yani wengine unaona housewife sasa, opposite the housewife ni
Yeah. Mm.
House husband.
Yeah, house husband.
yani wazee ambao waona kazi but wako na say serious sana kwa family.
Yeah. Mm.
So hivyo ndio nika join the University of Nairobi, nikapiga piga vipindi zangu first year, second year, third year, fourth year nikamaliza.
Mm. Mm.
When I was just finishing nikapata internship Citizen.
Oh, okay.
Ika happen kwamba one of my colleagues tulikuwa naye, one of my classmates tulikuwa naye group moja, yeye alikuwa ameanza kazi Citizen, alikuwa news director.
Mm. Mm. Mm.
So akaona pia niko na passion, nikamwambia wewe nitafutie nini nini, akanipanga nikaingia huko.
Mm.
So kuingia huko internship nilikuwa second year, third year, no, third year second
Sema.
Semester.
semester, second sem.
Yeah. Yeah.
So nikapiga 4 months, nikapiga shughuli nzuri. Mimi pia wakati nilikuwa approved nianze kuvoice stories ziende on air, nika make sure na turn up mapema, naingia ofisini.
Mm.
So before hata reporters wengine wenye wameemployiwa waingie, mi tayari niko hapa na maeditor.
Mm.
So wanajaribu kutafuta mtu wa kutuma assignment fulani ya mapema, hawaoni, wanaona tu huyu ni Masai mmoja.
Yeah.
Wanasema, ah, wewe chukua kamera nenda. Na mimi naenda huko nasema, God, hii wacha ning'ang'ane.
Yeah.
Naenda na make sure by saa 4 kamili imeisha. Nafanya piece to camera yangu. Hii najua haiwezi enda beyond saa 7.
Mm.
So nafanya piece to camera yangu, nakuja naambia mdosi, ndio hii script nimekuwekea haraka haraka, ananitenga, ananipatia, naenda na voice. Saa 7 sasa nakaa hivi najiangalia kwa TV. Sasa by doing then editors wengine wa channel zingine wakaanza kuni spot.
Mm.
One of them ambaye ni my editor sasa akauliza mde mwingine alikuwa anaitwa Judy Kosgei.
Mm.
Akamwambia huyo chali anajituma sana. Tunataka akuje atuchapie job sasa.
Mm.
Sasa hiyo ndio sasa nini inaisha semester, anaingia sasa fourth year.
Yeah. Oh.
Akaniambia, nikaambiwa kidogo nimepigiwa simu, nimeitwa Kiss TV, nimeanza kwenda kuwa reporter huko. And that is how my journey started ya from 2013.
Yeah. Mm. Mm.
Nikaanza tu sasa, nikaenda nikacover elections on behalf of Kiss TV, nikarudi hivyo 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 hivyo.
Mm. Mm.
After sasa kitambo sasa all this imefika 2016, tena Citizen wakakuja tena wakasema hapana, huu umeiva sana, wewe rudi ifanye sasa Citizen.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio nikarudi huko Citizen since 2016 mpaka saa hizi niko karibu kuretire.
Oh, okay. Yeah, hakuna retire.
Hii kitu mwafu utarealize hizi stori zetu mbili ni kujituma.
Ndio umeanza. Yeah. Yeah, yeah.
Hii kitu kama haiko ndani yako,
Haipo.
Haiko.
haiko.
Haipo. Kama haipo, haipo mwana.
Yeah.
Oh, Skeleto anasema alikuwa anajiuliza huyu mtu ako hapa ndani ya TV aje?
Yeah.
Na alikuwa anasoma news kwa parade. Unaona hizo similarities?
Na pia ulikuwa unasoma.
Unaona? Hii kitu ni kitu yenye iko inbuilt.
Mlikuwa tu mtiaji tu kutoka.
Yeye alikuwa anaamka ngware aende apate hiyo nafasi aone kama atatumwa kwa story.
Yeah.
Lakini kama ni ya kusukumia mtu, huyo mtu hawezi last for more than 4 years kwa newsroom.
Oh.
Yeah, right.
Hawezi. Kwa sababu nasikia hii journey yetu ni journey yenye ilianza primary.
Okay, alafu
Na ni journey ambayo tuko nayo saa hii. Mimi hata ukinituma, hata ukiniamsha saa 7 usiku, nitajua tu.
Utaishia.
Na kuna kitu kingine tuliambiwa, kama mimi ukinipigia simu, simu yangu haifai kuwa off.
Yeah. Yeah, nacheki hata saizi naelewa.
Lakini siku hizi wame relax laws sana.
Yeah.
Sijui kama huko kwenu mnaona.
Same, nini ile masheria si kama za kitambo. Si kama za kitambo.
Sisi tulikuwa tunapigania, unasikia vile Leto anasema, yeye alikuwa anajua lazima afike afanye story ya mapema iende saa 7. Kuna mtu mwenye atamuona. Saa hii zile newsroom zenye tuko nazo ni different sana, kwa sababu utakuja utaget msee ametoka chuo leo, juu wasee ni wachache, huyo msee ameshawekwa kwa prime time the next day.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunapigania.
We imagine sasa rende yangu ilikuwa ya kina Hussein Mohamed, kina
Yes.
Yeah, oh.
Alex Chamwada.
Yeah.
Utanyang'anya Alex Chamwada story alafu wewe ufanye yeye akose.
Story.
Yeah.
So tulikuwa na high competition sana. Lakini kwa sababu ya kujituma yetu venye Ken amesema, tukafika hapa. Saizi sisi ndio wale ambao hata ukiwa nyumbani unaitwa unaambia tafadhali just kuja hata kama uko off, njoo.
Joe.
Njoo, njoo.
Yeah.
Unajua we did not wake up and get there. Tume work hard. I am off, tume work hard.
Na si eti tumework hard tu.
Si ndio, na mmekapitia kwa sababu nilikuwa nataka kubonga juu ya like some of your key moments zile nimefind in hindsight they are funny moments, but maybe when you're going through them they were not funny. Kama nakumbuka Muriithi ilikuwa 2007 amepata na Moses Kuria.
Si 2007 hapana.
Yeah, 2017.
2016.
2016.
2016. 16. Oh, haikuwa hiyo ilikuwa presidential. Mi nilikuwa na assume it's like the whole general election.
No, ilikuwanga nominations
Ilikuwa nomination ya 2017 election, so ikafanyika 20
Yeah. Oh, ilikuwa nominations. Yeah. 2016.
2016 ya Jubilee ilikuwa inafanyika Gatundu South.
Yeah. Si alikuwa unopposed? Hakuwa unopposed?
Hapana.
Hapana, hiyo ilikuwa ile by election yenye aliingia nayo.
Oh, okay. Yeah.
Ile by election aliingia nayo, kuna msee alikuwa amededi, the member of parliament that time.
Yeah.
So wife ya huyo msee alikuwa favorite wa kuingia kama MP. Then sijui Moses Kuria akakachezaje, alikuwa very loyal to Uhuru Kenyatta then.
Tuhuru.
Sasa alikuwa na mashow ya KTN, unakumbuka zile show zenye alikuwa akienda?
Yeah.
So wakadecide wacha tupatie Moses Kuria. But in the intervening period, by the time inafika 2016 time ya nominations, kuna wase wengi sana wenye walijitokeza wakataka kumpinga.
Yeah.
Sasa Moses Kuria naye pia alikuwa ameshaji entrench vifiti.
Yeah.
Na kama kuna msee mwenye anakuwaga na strategy, Moses Kuria ni mnoma.
Yeah.
Hata political strategy. Moses Kuria knows when to hit, how to solve that problem that he has started, and how to navigate through it and become the hero.
Yeah.
Ni best yetu, ni msee hata sahi kuna WhatsApp group alitengeneza akatuweka, na hata sahi kama minister anaweza kaa hivyo ulize mbona mmenyamaza kwa group. Ni msee strategy.
Mwambie iko nene.
Iko nini by the way, tutamwambia kama Moses Kuria ni mnoma and he knows when to start a war and how to end it.
Iko nene. Yeah, je, inza kwa yeah. Yes.
So ni msee mwenye tumeelewa elewa hizo vitu zake, na kama vile tu tunasema lazima ujue ujitume.
So hiyo siku nini ulifanya ikamkasirisha? 'Cause mi tuki watch I don't feel like there was anything offensive ulisema, but kuna kitu ilimuoffend ndio akakupatia kale ka the infamous fu.
Mimi unajua mimi nilimuuliza ile swali yenye hakuna mtu mwenye alikuwa anataka kumuuliza.
Yeah.
Unajua nilikuwa nishaongea na hawa wasee wote hapo hivyo. So by the time nilikuwa na get interview na Moses Kuria, kila mtu alikuwa akisema hii vita imeanzishwa na Moses, there were skirmishes kwa hiyo place ya kuvote.
Yeah.
So mimi hata nilikuwa nimetoka area nyingine juu nilikuwa nimepatiwa the whole of Kiambu kucover, nikaambiwa kuna kavita kametokea hapo Gatundu South.
Yeah.
So by the time nafika ndao makarao, ma tear gas nini nini, watu wanasema already kuna rigging inaendelea. So mimi nikaenda nikamwambia Moses Kuria, hawa wase wote wanasema ni wewe ndio umeleta hii vurugu. So yeye hiyo kitu ni kama ilimuoffend kumuuliza Mwambie everybody is saying it is Moses Kuria.
Mm.
Akasema, how come that every time everything that happens in this country it is blamed on Moses Kuria?
Yeah.
Fuck you. Na akaishia.
Yeah.
Mzee, nilifreeze.
Alafu ilikuwa live ama?
Ilikuwa live.
Oh shit.
Ilikuwa live, unajua for good TV ukienda ukipata vita mahali na ni time yenye tunafuatilia nominations full time, on that full day ilikuwaga hiyo.
Eh. Yeah. Yeah. Mm. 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 Yeah.
So mimi nikapata Moses Kuria, nikaambia wasee chukua chukua. Nakumbuka director saa hiyo alikuwaga madam fulani anaitwa Mercy Maroma.
Mm.
So wao wameangalia, wamewatch,
Mm.
wamesikia Moses Kuria amesema fuck you na ameenda.
Mm.
By the time unyoe hiyo kitu hewani imeshaenda.
Mm.
Kuna kuanga na kadelay kama ka 30 seconds, lakini kalikuwa kashaenda.
Ishaenda. Mm. Mm.
So mimi nasikia Mercy Maroma kwa masikio yangu anasema, oh shit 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 shit.
Ye mwenyewe pia anakaa so.
Anakaa sijui.
Eh.
Mimi vile niliturn nikakuwa calm na nikasema, well, that is very foul language from a member of parliament.
Mm. Yeah, lazima ujichoche na hizo, lakini unaelewa.
Ilikuwa ishanyolewa. Na nika move on.
Oh, alafu nani, kuna kitu kwenda kusema?
Kalonzo pia 2014.
Eh. Oh, Kalonzo wewe ndiye alikupatia ile Your Name Betrays You. The infamous. Oh, ilikuwa gani wewe? Oh shit.
Hadi wa leo kuna mapolitician wengine hawapendagi nikiuliza swali.
Eh.
Kwa sababu mimi nauliza ile swali yenye itakuchoma.
Ni swali gani umemuuliza Kalonzo?
Kalonzo, it was just after the 2013 election and Uhuru has been elected president.
Eh. Mm.
Now, mimi naenda na wasema, nyi mnasema hivi na hivi na hivi, mnasema the government is not doing this, the government is not doing that, blah blah blah.
Mm.
How would you have done it differently?
Different. Yeah.
Because now we expect that since nyi mko opposition, you are a government in waiting, or you are supposed to create probably a shadow cabinet.
Mm. Yeah. Yeah.
So they are there, wanataja, wanataja. So mi nikauliza, okay, very simple.
Mm. Mm.
How would you have done it if it were you?
Yeah.
That simple.
Mm.
So hiyo swali ni kama ilimkasirisha ama alikosa answer.
Mm.
Juu nakumbuka hiyo time walikuwa wamekaa kwa table, wako hapo, Ababu Namwamba ameketi hapo, alikuwa SG ODM nini vitu kaa hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza, by the way, what's your name?
Mm.
Kamwambia my name is Kennedy Muriithi.
Mm.
So yeye kwa akili yake ikakuwa tu that name betrays you.
Yeah.
Mm.
Acha lakini na to clear it all, tulikutana na Kalonzo
Mm. Mm.
during that time.
Yeah.
Alini approach through my bosses.
Yeah.
Tukajuana.
Mm.
Nakumbuka nikakuwa na juu nilikuwa QTV then.
Yeah.
QTV was a brand ya Nation.
Yeah. Naijua. Mm.
So nikaenda na mdosi wangu all the way Karen kwake, kamcheki, akaniambia don't make so much out of this.
Mm.
Na mimi nikamwambia I don't have to.
Yeah. Yeah. The heat of the moment, politics.
Yeah.
Mm.
When people, funny enough, mwaf, watu walikuwa wakiona hiyo kitu ikiwa derogatory,
Mm.
mostly politicians, because I remember the first person who tweeted about it was Kipchumba Murkomen, and they made a big deal out of it.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mi nilikuwa naona fame, nilikuwa nikiona career yangu ndio hii ina grow.
Yeah. Yeah.
Unaniget?
Mm.
When everybody is talking about you and the journalist, nakumbuka hata three, I think 2 weeks later nilienda press conference ya Ruto akiwa deputy president pale Harambee House.
Mm. Mm. Mm.
Nikainua mkono akasema, acha nichukue swali ya huyu kabla you turn it into something else.
Mm.
Na hapo ndo nikapata tu opportunity ya kumuuliza swali.
Yeah. Mm.
So I have grown with that. Never was it offensive.
Yeah.
Kalonzo alikuja mpaka ushago kwetu Ocha, akashuka kwa ndege akaniambia we are going to build the Lord's Church.
Mm. Mm. Yeah.
Kaingia kwa mbosho akanipatia 50K, akaniambia enda utoe kwa kanisa.
Mm. Mm.
Ya akaniambia ako na Roabe atatoa. Tulikuwa na MP mwingine pia anaitwa, then alikuwa MP anaitwa, what's the name of this one, Mutambu, Joe Mutambu.
Mm. Yeah.
Walikuja na ndege pamoja. So Kalonzo akatoa 250, huyo MP akatoa so mbili, mimi nikatoa chwani kwa kanisa.
Oh. Mm. Mm.
Random.
Oh, mkaitengeneza.
Hiyo ndio do peke yake niliget. Watu wanaulizaga nilipatiwa do ngapi na Kalonzo.
Yeah.
Kalonzo hakunipea do.
Yeah, because hiyo ingekuwa funny, ingekuwa ni mimi Kalonzo amenipatia ngeshtukia.
Lakini until today,
And Mwafrika has given 2000. 48 imeenda wapi? My name betrays me.
and funny enough, until today mimi na Kalonzo ni mabeste sana.
Yeah. Yeah.
Hata kwa press conference iletoa na shangaanga, he calls me my son because also his son is called Kennedy.
Mm, mm. Yeah.
Kalonzo niko na access kwake.
Mm.
And
So, okay.
yaliniambia hiyo serikali yao yenyewe ingeingia yenyewe ningekuwa msee mbigi kwa hiyo.
By the way, to back him up, eh? Amekuwa beshte sana na Kalonzo because I am very close to Ken. Mpaka hata kuna siku tulienda mimi na yeye na Kalonzo kwa ndege, tukaenda tukalala kwake Tseikuru huko karibu na Garissa. Tukalala kwake, akatutreat vizuri sana, akatupiga mawiski hapo, tulifurahia sana.
Oh, okay. 'Cause Mufil.
Mpaka wase walikuwa wakituambia, haya, mzae hanunuagi pombe hapa kwake. Juu sisi tulienda, alitubuyia mpaka drink.
Oh, yeah.
Tukalala kwake. Alafu funny enough, eti alituachia ile nyumba yenye alijenga akiwa vice president, ile yake kubwa. Yeye akalala kwa ile yake ya kitambo. Wacheki sio kwanga na keja, si hiyo ndio ilikuwa. Alala ile keja yenye
Ile nyumba yenye alijenga,
ndio sasa akajenga hii kubwa.
Yeah.
yeah, hii ilijengwa na gava.
Yes, hiyo ndio nasema hiyo.
You know he was vice president, eh?
Yes.
Yeah.
Unajengewaga nyumba na gava when you leave.
Yeah.
Kama ile yenye Kibaki amejengewa Muiga.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, yes.
Kibaki amejengewa. But by virtue that Kalonzo was a vice president and he served the term, the government built him a house. Hiyo ndo anakaa huko. So ni arifu wangu mimi, I think angekuwa chief minister, I think ningekuwa head of communication kwa ile ofisi yake.
Oh. Oh, okay. Hiyo ni poa jo. Alafu we ile kutandikwa yako ya JKIA nini ilihappenigi?